Hey guys, thank you so much for love. Thank you so much for everything, guys. Hey, today we have Mulamwah. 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 Our comedian Mulamwah. You guys mmeona story ya Mulamwah venye imekuwa ikitrend hapa nje. Mulamwah ikianza na Sony, imetoka kwa Sony, imerudi sasa hivi kwa Ruth K. Umeona venye mambo inazunguka zunguka. You guys unajua from the beginning Mulamwah alizanga mtoto na Sony, huyo firstborn wake. I think ndio firstborn wake, juu sijaona firstborn mwingine. Wakasema Mulamwah kwanza akarukanga mimba akasemanga nini? Mimba sio yake. Akasema mimi mtoto sio wake. Ameenda akachana na Sony. Na kama Mulamwah anapenda watu to fine girls, to fine girls. Unaona venye alinini unaona venye yeye amekuwa supu. Unaona venye Sony anakuanga mrembo. Urudi uone venye nani anakuanga mrembo. Huyu mwingine huyu Ruth K pia anakuanga mali safi. Msichana ameiva. Msichana madigiri zake hapo mwenyewe. So wamekuwa kwa mapenzi, wamedate, wameoana. I think walikuwa wanaishi pamoja, walikuwa wameoana as wife and husband. You want to na mtu sio ni kama wife yako tu. Hata kama mja officialize vitu, but ni hiyo tu ni mtu wako. Ni mali hiyo, ni mali yako. Wameenda wamedate, tumekuwa tumeona video zao wana post, tumekuwa tukiona vile wanakuwa wanasapotiana, tumekuwa tukiona vile wanafanya vitu zao pamoja, wakaenda wakajenga ile nyumba yao kwa mashamba. Hiyo but hiyo nyumba alianza kujenga na Sony kama sijakosea. Alikuwa hiyo nyumba alikuwa anajenga na Sony mara ya kwanza, ndio akakosana, wakaachana, hiyo ndio zile waliachana. So Ruth K pia akakuja akaingilia katikati. So jana imekuwa Mother's Day, as you guys know. Jana imekuwa Mother's Day. Kwanza happy Mother's Day to all mothers in the world. So Mulamwah akaona isiwe kesi. Akaenda akaandikia, akachukua picha ya Ruth K na mtoto wake huyo firstborn yake huyo msichana wake huyo Kayla. Akaandika tu happy Mother's Day Mama Kayla. Hey. Hey. Sasa kuna shida hapa. Kitu yenye imetokelezana unajua ni nini? Ruth K amereply saa hizi. Ruth K yani ndiye amereply. Hata ndio fanya nikaongea. Sikuwa nataka kuongea by the way story. Hiyo story si ni ya jana. Mbona sikuongea jana? Sasa Ruth K amekuja akareply, akaandika kwa Insta story yake hivi. You guys, are you ready? Kama huja subscribe to the channel, kindly please subscribe to the channel. If you are new here, thank you so much and welcome to the family. We love and we appreciate. We love visitors. Yeah, hugs, hugs, hugs. Aya. Sony haku reply kitu kwa hiyo kitu yenye Mulamwah aliandika. Ama alireply na pseudo maybe, sijui. And ndio afike mahali paka ampost, that means wanaongeanga chini ya maji. That means wanaongeanga chini ya maji. Nasikia guys? Unasemanga ukishazaa na mtu mtoto mwezi wachananga, kumbe kitu ni maamini, kumbe ni ukweli. Ukishazaa na mtu mtoto kuachana inakuanga, yani chances za kuachana inakuanga zero. Mwezi achana in any way, cause kuna kitu hapo katikati inawaletanga pamoja bado. Hata mkitaka mkifikiria kuachana hivi unasikia tu hapana. Mkisikia kuachana hivi unasikia hapana. Huyu mtoto bado anawahitaji nyinyi baba na mama, nyinyi wote pamoja. So lazima tu mtakuwa mnakutananga anywhere, hata kama ni kwa hizi mchezo za watoto, mkipeleka watoto mahali, mpeleka watoto shule. Kuna tu siku mtakutana, ukienda kulipia mtoto school fees, lazima upitie kwa mama yake ama kwa baba yake ndio ufanye nini, ndio hivyo ndio venye iko. So guys, so tukaendaenda, si akapost hizo mavideo zake kama kawaida. Fans wamekuja hapa kuongea ongea, mafans wameongea, mafans wamereact, mafans wamefanya kila kitu wanaweza fanya hapo kwa hiyo page. Wengine wanashtuka. Hata mimi by the way, mimi pia nilikuwa surprised kuona amepost Sony juu venye aliachana na Sony, it was very bad. Alimwaibisha akasema vile mtoto sio wake, vile ya hizi date na demu malaya. Aliongea vitu mingi sana by the way kuhusu huyo Sony, alimuongelea vibaya sana. And kama wazazi I think walikaa chini kama family wakasolve kila kitu, na ndio afike mahali mpaka akuja amwandikie Happy Mother's Day, ampost picha zake na za mtoto. That means wanaongeanga pole pole chini ya maji. Yes. So hii kitu ni kama imeuma Ruth K. Ruth K ni kama ameumwa juu yeye ndio recent ex mwenye tunajua mwenye ametoka kwa Mlash. Yeye ndio ex wapa wa hivi karibuni. Ruth K ameenda kwa Instagram yake akasema hivi, akaandika kwanza first nini ametuma, ameweka emoji za zile emoji za emotional, mtu kama ako emotional. Haya, second, unajua amepost tatu. Second amekuja akanini, ya secondly akuja akaandika after emoji za hizo emotional emoji, akuja akaandika hapo chini akati Kwani mimi si baby mama? Amekuja akaandika hapo, kwani mimi sina mtoto? Mimi sina mtoto, mimi sina mtoto wa mtoto wako. Aya. Akaachia tu hapo. I think you guys mmeona hiyo story venye mambo inatembea tembea hapa. I think you guys mmeona kila kitu. Mmeona guys, mmeona. I'm sure mmeona mpaka saa hii. Ndio mimi kuja niongea hapa hivi. Hii kitu imecirculate sana, imeenda iko viral. So mimi swali yangu ni mbona Mulamwah hakupost Ruth K? Ama Mulamwah na Soni wanataka kurudiana? Mimi hapo ndo swali nashinda nikijiuliza. Kuachana na mtu si vibaya. Mimi si support ati wakasirikiane wakuwe maadui. Hiyo si poa. Juu hata at the end of the day uko na mtoto, hata ukiwa maadui bado ni kazi bure. Huyu mtoto kuna siku mama nipeleke kwa baba. Babako ni ule konki. Babako ni ule mlamush, mlash. Tutakupeleka. Hivyo. So you guys mnaona. Mnaona venye amerudi aka post hiyo post. Watu wengi wamereact by the way. Hata yani dunia imeshtuka kulingana vile ameachanisha huyo msichana. Hata kama ni wewe lazima ungeshtuka kidogo. You guys, do you think venye nani Mulamwah amefanya hivyo, amefanya vizuri kweli? Angefaa post wote wawili cause wote wako na watoto wake, si ndio? Angefaa post Ruth K first, ama juu Soni aliweza kuzaa naye first, Soni kwanza na kwa mtoto wake, arudi post na Ruth K na mtoto wake. Na sijui ni nini inaingilianga hawa celebrity. Once tu mtoto amefika TV 1 year, wanachananga, especially Mulamwah. Mulamwah ni relationship zake mingi ni hivyo. Mtoto akifikisha tu 1 year lazima kunakuwa na hizo kugombana nini nini, alafu unakutanga relationship yao ime end tu hivyo. Sasa sijui ni kwa nini. Si mimi sijaelewanga. Sijui ni nini, ama sijui ni yeye hapendi watoto, ama sijui mtu akishazaa kwa Mulamwah inakuwa kitu kingine mbaya. Hapo ndo sijaelewa. You guys mna think Mulamwah ni nini inaweza kuwa inamsumbua? Mtu akifikisha tu hivi 1 year na kama kuna mtu una mrembo anachana na mrembo wake. Hiyo hata mimi kuna vijana nishtusha kidogo. Hebu guys, hebu tuongee hapo chini kwa comment section. Mniambie you guys, what do you think of this story? Yeah, Ruth K atapata mtu mwingine. Hata Mulamwah kando na Ruth K, kando na nani vya na Ruth K. Si juzi amepost pia msichana fulani hapo, bado hajamuonyesha sura. Ampost msichana fulani hivi akimuonesha huku nyuma behind, tuone mauouo. So I think ako kwa new relationship mpaka saa hii. Na kando na kuwa kwa new relationship, what's the point of posting Ruth K? Nani, what's the point of posting nani Soni, hata kama ni kumwish Mother's Day? Na mbona hakupost Ruth K? Na Ruth K pia ni mama mwenye ako na, ni demu mwenye ako na mtoto wake, especially tena mtoto kijana, na unajua walio na mtoto vijana we. But anyway, maybe yule ni first. Unajua first born ni anasikia anaangalionga sana kwa familia, maybe sijui. But first born hata kama ni msichana ama ni kijana kwa Waluhya, especially kama ni msichana iangalionge sana, wanaangalianga sana sana nini? Tradition ya Waluhya wanaangalia. Mimi si Mluhya though, lakini najua tradition ya Waluhya inasemanga hivyo, mtoto kijana ndio wa maana kuliko mtoto msichana. Hivyo ndio tradition ya Waluhya inasemanga. So guys, niambie hapo kwa comment section. Guys, what do you guys think kwa hii story ya Mulamwah, Ruth K na Soni? Unajua think Mulamwah alifanya mzuri kupost baby mama mmoja, njoo kwa baby mama wawili? Si lazima akipost wote wawili. What do you think guys of this story? Tell me there in the comment section. Interact there. Let's have a conversation. Yes. And if you are new here guys, kindly subscribe the channel. If you are a subscriber, thank you so much. Appreciate you. Appreciate your support. Yeah. Blessings to you guys. Blessings. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to leave a sweet comment in the comment section. Hata matusi bado ni comment inakubalika. Kuja hapo unitukane pia, it's okay. Itakubalika hiyo pia ni matusi. Itakuwa pia ni opinion yako. Yeah. Bye. Bye.